Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, hivi ni vionjo ambavyo unakutana navyo katika Silent Ocean Ramadhan Cup. Hapa sisi tuko maeneo ya nyuma kabisa ya uwanja wa Ramadhan Cup hapa maeneo ya JK Park. Niko na mzee wangu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah rabbil.
Naona una enjoy huko huko nyuma kabisa viwanjani, katika viwanja vya watoto umekaa. Hii unakula nini hasa?
Hapa napata mishkaki na ndizi za kuchoma.
Okay. Okay. Labda wewe ni naam mzee wangu, naona mtoto wetu hapa, mimi naweza nikasema mdogo wangu kavaa jezi ya Simba.
Huyu ni nimemridhisha, huyu ni shabiki la Simba kinda kinda, hata babake mimi pia ni shabiki wa Simba.
Umemrithisha? Ni muda mrefu sana unaishabikia Simba Sports Club.
Naam, toka ujana wangu mpaka huu uzee huu.
Wallahi. Okay.
Bado naendelea na Simba Sports Club.
Unaizungumziaje timu yako ya Simba sasa hivi kuelekea katika hatua ya robo finali?
Kwa kweli Simba iko vizuri, lakini uzuri wake sio kama ule uliokuwa wa kwanza ule. Kidogo iko loose kidogo.
Kwa maana yake hauna matumaini makubwa sana kuelekea katika hiyo hatua ya robo finali mpaka kuelekea labda nusu finali mpaka ubingwa?
Kwa kweli matumaini sio makubwa sana.
Sio makubwa. Okay. Lazima uwe mwazi au sivyo?
Lazima niwe mwazi kwa sababu naona haiko sawa sawa, haiko kama vile ilivyokuwa mwanzo pale.
Tunaiona.
Lakini pia Simba haitabiriki, inabadilika, ukaona ukadhani ndio hivyo tena, lakini ikaleta mambo mengine ajabu.
Unaweza ukaiona kwamba iko na nini? Kwa sababu kwa mfano kama mimi mechi ya mwisho ambao walocheza kule na Raja, sikutegemea kwamba Simba anaweza akacheza mpira mkubwa vile, japo alifungwa. Yani alibadilika kweli kweli.
Alibadilika, huwa anabadilika Simba, hatabiriki kwa kweli.
Lakini nafikiri kwamba tumuombe kheri tu, anaweza akafika.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia mambo yatakwenda vizuri.
Kwa nyumbani wote, familia yako nzima yote, hadi mama yetu pia naye ni Simba. Kwa mfano ikaja ikatokea mtoto anakuwa kama hivi, anakuwa Yanga, unamfukuza nyumbani?
Hamna, sifukuzi.
Unawapa uhuru.
Wako baadhi ya familia yangu pia ni Yanga vile vile.
Lakini hauna mtoto ambaye ni Yanga.
Kwa mtoto sina, lakini kuna familia zangu, dada zangu wengine, watoto wa ndugu zangu wengine wako Yanga na pia yani vile Yanga inavyoshinda pia huwa tunafurahia vile vile.
Okay. Sasa sawa.
Usio hatuna chuki na mpira.
Kama utaifa tu hivi.
Ni utaifa tu.
Lakini mnapokutana wenyewe kwa wenyewe hamna furaha.
Tunapokutana wenyewe kwa wenyewe tena ndio hivyo, tunabezana bezana hivyo hivyo.
Kwa sasa kwa mfano kama anaitwa nani mtoto?
Huyu anaitwa Brabes.
Ibrabes.
Brabes.
Brabe?
Brabes.
Hili ni jina la wapi?
Hili jina la kiukoo. Ukoo wetu ni kina Brabesi sisi.
Brabes ni watu wa wapi?
Sisi ni watu wa Tanga, wazaliwa wa Tanga.
Okay.
Tunaishi hapa Dar es Salaam.
Okay.
Lakini asili yetu ni Waarabu wa Yemen.
Waarabu wa Yemen.
Wababu zetu walikuja hapa wakawaoa, basi kaa ndo hivyo tena.
Ndo tayari Tanzania naye tayari.
Ndo Tanzania wenyewe huo.
Kwa hiyo Brabes.
Huyo Brabesi.
Kwa mfano Brabes hapo akaja akabadilisha nanga angani.
Alishawahi kusema, baada ya Simba kufungwa fungwa hapa katikati hapa, alisema baba mimi nataka kuhamia Yanga.
Wallahi. Wallahi.
Tukamwambia basi nenda, maana naona Yanga inashinda shinda.
Okay, bado mtoto mdogo.
Haina shida wewe kama unataka kushabikia Yanga shabikia, lakini alafu baadaye tena alipoona Simba inaanza kushinda tena
Brabes, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kheri kabisa.
Nzuri.
toa sauti.
Umefunga leo?
Tumefunga.
Au kobe?
Mimi sio kobe.
Unafunga mpaka magharibi kabisa adhana ile.
Eh. Eh.
Leo chungu cha ngapi leo?
Chungu cha 13.
13, mashallah. Sasa Brabes, baba anasema kuna siku ushawahi kumwambia unataka kuhamia Yanga, ni kweli?
Ndio.
Kwa sababu gani ulimwambia hivyo?
Sababu Yanga inafunga.
Inashinda shinda sana.
Eh.
Simba ilikuwa inakukera au?
Inafungwa yenyewe.
Inafungwa. Lakini naona umevaa jezi ya Simba hapo.
Sasa hivi wana sasa hivi Eh.
Wanafanya vizuri. Kwa hutaki tena kuhamia Yanga.
Hapana.
Brabes, mbona ueleweki bwana? Hebu nitajie mchezaji mmoja wa Yanga unayemjua.
Aucho,
Mwingine?
Mayele, Shabani,
Mwingine? Shabani Juma. Mwingine?
mwingine Soda Pemba,
Sida Pemba, Juma Shabani. Kuna wa mwisho, nitajie wa mwisho.
wa mwisho
Yule goalkeeper ndo nani huyo?
Djigui Diarra.
Djigui Diarra. Bwana, huyu anaonekana mwana Yanga bwana.
Hiyo shauri yake mwenyewe.
Wachezaji wa Simba vivyo unawajua?
Eh.
Hebu nitajie wachezaji watatu wa Simba. Goalkeeper.
Goalkeeper Aishi Manula,
Aishi Manula, mwingine?
Sako,
Sako, mzee wa kunyunyuza.
Chama,
Chama, okay.
Enyonga,
Inaonekana Brabesi ni mwanamichezo na anafuatilia mpira vizuri.
Anapenda sana mpira, anapenda sana kucheza.
Labda ushafikiria katika namna moja au nyingine kumpeleka katika academy hapa na pale?
Ndio, kwa sababu sisi hapa kwa kuwa hapa Dar es Salaam manake hatukuja muda mrefu sana.
Okay.
Sasa tunatafuta uzoefu ili tuweze kumpeleka katika academy hiyo. Kwa sababu yeye mwenyewe pia anaonyesha ile, ndio maana namleta mara kwa mara hapa aje acheze na wenzake hapa.
Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, kama unavyoona niko na babake Brabes na niko na Brabes wenyewe wako hapa katika viwanja vya Jakaya katika michuano ya Silent Ocean Ramadhan Cup. Kuna mashindano huko yanaendelea, sisi tumeamua kwamba tuje huku tuswampe maeneo ya nyuma nyuma huku. Inawezekana kuna baadhi ya watu kuna vitu kama hivi. Babake Brabes anakula mishikaki sijajua na ndizi ndizi, watu wana enjoy ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi hatuna mengine, tutazidi kuswampa, au sio? Usitoke.